Habari, karibu tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni, hakikisha una subscribe ili uweze kuona video kila ninapotoa. Leo tunajifunza mbinu mpya ya kukanda unga wa chapati ili ziweze kutoka laini sana. Yaani ziweze kuwa laini hata kama zikilala mpaka kesho zilainike vile vile. Hii mbinu ni nyepesi sana, karibuni. Vifaa ambavyo tunaenda kutumia, kuna chumvi ambavyo ni nusu kijiko, pia kuna sukari kiasi ambacho unapenda mwenyewe, pia kuna mafuta ya kupikia, kuna bakuli safi kwa ajili ya kukandia chapati zetu, na pia kuna unga wa ngano mzuri kabisa, na mwisho kuna maji ya moto, tunatumia maji ya moto. Hatua ya kwanza tunachukua maji yetu ya moto, tunaweka katika bakuli safi, maji kiasi sana, yani robo kikombe tuseme. Unachukua na kikombe kimoja cha unga unaweka kwenye yale maji ya moto. Kwa hiyo hii ni njia ambayo wengi hamuitumii, lakini jaribu, itatoka chapati laini sana kama ile njia nyingine ya kukandia moja kwa moja inakushinda. Pia tunaweka sukari na chumvi, kisha tunachanganya huo mchanganyiko wetu. Changanya vizuri, hakikisha kwamba mabonde mabonde au yale mabonge mabonge hayapatikani katika mchanganyiko wako. Hakikisha unachanganya vizuri, ongeza maji yako ya moto kidogo, changanye vizuri. Hakikisha sukari, chumvi na ule unga wako na maji yako ya moto vinachanganyikana vizuri, viwe vizito vizito lakini pia viwe vyepesi kama hivyo. Mchanganyiko wetu kwanza unatakiwa uwe hivi. Kumbuka nimeweka tu kikombe kimoja cha unga ili tuweze kupata ule mchanganyiko mlaini wa mara ya kwanza. Baada ya hapo tunatia mafuta ya kula kiasi cha kijiko kimoja tu. Tunaweka ili iweze kulainisha unga wetu, iweze kuweka kitu laini, uweze kufanya unga wetu uwe laini sana. Kwa hiyo unachanganya vizuri mafuta na ule mchanganyiko wako mpaka viwe vilaini sana. Kisha tunachukua unga wetu tunaongeza ili uweze kuwa unga mgumu mgumu kidogo, ule unga ambao unafaa kwa ajili ya kupika chapati, usije kwa uji uji hivyo. Kwa hiyo hakikisha unaongeza unga, lakini usije kuwa mgumu sana, usizidishe unga ukawa mwingi sana. Unaongeza taratibu huku unakanda, unaongeza taratibu hivyo hivyo huku unakanda. Kwa hiyo hakikisha unapoongeza unga, yani uwe makini, usiweke mwingi. Hakikisha unaweka taratibu kidogo kidogo. Na unapokuwa unauchanganya, hakikisha unga unachanganyika vizuri mpaka unakuwa mlaini kabisa. Hii njia ni kwa wale wote ambao wanashindwa kukanda ule unga moja kwa moja, unaweka kitu na kuanza kukanda, basi jaribu hii njia, nayo ni nzuri na chapati zinakuwa laini sana. Unga utakuwa ushatosha, chapati yangu imeanza kuwa nzito, unga wangu wa chapati. So hapo hatua inayofuata ni kuendelea kukanda. Hakikisha unakanda mpaka ujikute mikono yako inakuwa haina ule unga ambao umeng'ang'ania. Chapati ziwe laini na mikono yako iwe hauna unga. Baada ya kukanda na unga kulainika kabisa, tunakuja tunaweka mafuta kijiko kimoja, mafuta ya kula kijiko kimoja, kisha tunaendelea kukanda unga. Yaani hapo sasa ndio unatakiwa ukande ile mafuta yaweze kulainisha vizuri sana. Hakikisha unakanda mpaka unalainika. Unga wangu umekuwa laini kama unavyouona, ni mlaini sana sana sana, wala hauhitaji kuweka sehemu ili upate ulaini. Basi tunaendelea na hatua zingine za upikaji wa chapati. Tunakata madonge madonge kwa ajili ya kuendelea na hatua za upikaji wa chapati yetu. Mimi nilipika chapati chache sana kwa ajili ya kuonyesha hii video. Kama unapenda unaweza kupika chapati nyingi kwa ajili ya familia. Mimi nilipika tu chapati ndogo sana kwa ajili ya kuonyesha namna ambavyo unaweza kukanda unga kwa kutumia njia ya kukoroga kwanza, kama vile unapika chapati za mayai. Kisha ndipo unakuja kuongeza unga mpaka unakuwa umeshikana. Kwa hiyo tunakata madonge madonge, then tunaendelea na process nyingine ya kukanda unga wetu. Chapati hizi ni chapati laini, na kushauri kama ile njia nyingine inakushinda, tumia njia hii ya kukorogea kwanza unga wako, kisha uje unipe majibu hapa kwenye comments.
Baada ya kukata madonge, hatua inayofuata tunasukuma unga wetu, kisha chapati zetu hizo ni laini kama unavyoziona. Kisha tunazipaka mafuta na kuzifunga katika shape ambayo nitaenda kuionyesha, tayari kwa ajili ya kuendelea na safari nyingine ya mapishi. Tunapaka mafuta ili haya mafuta yaweze kusaidia chapati kuwa laini zaidi. Kwa hiyo hii hatua pia hakikisha hauivuki katika upikaji wa chapati zako. Kwa hiyo chapati zangu ni laini sana. Usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yangu, subscribe na pia ushare kwa marafiki zako pia waje wajifunze, maana video nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo tunaikunja katika shape hiyo ya duara. Kisha tunaweka kwenye bakuli letu na tunaendelea na zingine tunazifanya hivyo hivyo na kuzikunja vizuri. Hapo zote zipo tayari kwa ajili ya kupika. Hatua inayofuata ni kusukuma chapati zetu na kuzipika. Sasa hapa hakikisha kwamba moto wako usiwe mkubwa sana. Kama moto ni mwingi sana, chapati zetu zitaungua au zitababuka. Watu wengi pia wanasumbuliwa na shape ya chapati, yani namna ya kusukuma mpaka chapati iwe ya duara nzuri. Kweli mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa, lakini sukuma tu vizuri utaweza. Kisha unaweka chapati yako kwenye frying pan katika moto mdogo na unaendelea kupika kama kawaida unavyopika chapati. Mpaka hapo nimefika mwisho wa video yangu ya leo. Subscribe, share, na hapo chini kwenye description kuna linki ambayo inaonyesha namna ya kuandaa unga wa donuts. Ni njia ambayo watu wengi wa Tanzania wengi hatuijui, lakini ni njia ambayo ukipika donuts familia nzima itaipenda. Kwaherini sana, asante kwa kuangalia video.